Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala inajuzu kwenda kinyume na kile alichoahidi kuna kuadhabu? Kwa sababu ile ni haki yake. Mwenyezi Mungu kukuadhibu na umekosea ni haki yake yeye, na kwa kuwa ni haki yake yeye, ndiyo maana kukusamehe pia inajuzu kwake, kwa sababu ni yeye kaamua kuacha haki yake. Lakini la waad la kukuingiza peponi baada ya kuwa amekwambia ukifanya hiki nitakuingiza peponi, alafu kile kitu ukakifanya, ni haki yako wewe kwake kukuingiza peponi. Sio kama lugha inaeleweka. Tofauti ya adhabu. Sababu ni adhabu ameshakwambia ukifanya hiki nitakuingiza wapi? Motoni. Ukinywa pombe, ukimuua Muislamu kwa kusudi, nitakuingiza motoni. Kwa hiyo umeua na umekufa bila kutubia, ni haki yake Allah kukuingiza motoni, kwa sababu alikukataza na ni haki yake. Sasa akiamua ile haki yake yeye akaacha, akasema nimekusamehe, inajuzu. Lakini kinyume chake sasa, katoa ahadi ya positive, akasema ukisali vitano, ukatii amri zangu, ukatekeleza niliyokuamrisha kadiri ya uwezo wako, ukaacha niliyokukataza bila kuchagua, nitakuingiza peponi. Alafu taufiki yake kakudiriki ukatekeleza hayo yote, ni haki yako wewe kukuingiza wapi? Peponi. Kwa hiyo hiyo haki yako Allah hawezi kuigeuza akasema kwamba sikuingizi peponi, haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu yale ambayo ndio sharti aliyopanga umefanya nini? Umeyatekeleza. Sio kama ninaeleweka hapo eh? Alhamdulillah. Naam.
Fakhilafuhu afu wa hiba wa isqat.
Naam. Kwa hiyo Allah anapokuwa amesamehe kuna kwa yale alikuwa amesema tawadhibu, hiyo inakuwa ni kama msamaha akatoa na ni gawa ametoa na ni isqat, ni kama Allah ameamua kutupuuzia na kuacha, hataki kuadhibu. Kwa sababu ni haki yake. Na mtu anapokuwa kitu ni haki yake ana uwezo wa kuweza kukiacha. Lakini ikiwa ni wajibu wako kwa wengine haiwezekani. Na ndiyo ile hali iko hata kwa wazazi. Mzazi kuwaemelea familia yake ni haki yake au ni wajibu wake? Maana kuna wakati wengine lugha kidogo inawachanganya.
Wajib.
Ni haki yake au ni wajibu kwake?
Wajib.
Mzazi kuiemelea familia yake ni droit zake au ni devoir kwake? Ni devoir, ni wajibu. Kwa hiyo haki ya watoto na haki ya mke ni kwamba kwa mume wake na watoto kwa baba yao ni haki yao waemelee, si ndio hivyo eh? Tayib, kimepikwa sasa kile chakula, kaemea yeye na kimepikwa kimewiva, yeye ambaye ni wajibu wake kutekeleza kile kitu, yeye kukila kile chakula
Naam.
ni haki yake au ni wajibu kwake?
Haki yake. Haki yake.
Na
Haki yake.
ndio maana mnawapigaga wake zenu. Yeye kukila kile chakula ni wajibu au ni haki? Ni obligatoire au akipenda yeye kama yeye?
Akipenda.
Naam, si mna wake jamani, kila mtu anajua. Naam, sio lazima, bila shaka sio lazima, sio lazima. Na ndio maana ukiwa na mke haelewi haya, atakwambia utakila tu. Kwa nini kusema mapema? Ya, sio lazima. Tugeuze sasa kwa watoto. Kwa watoto ni lazima au sio lazima? Nani anajibu? Naam, tunabaki kule kule, tulisema ni haki yao baba kufanya nini? Sasa kimeshaiva ndio sio haki. Ni haki. Ni haki, ni lazima kwa wakili. Ndio maana mwanao kimewekwa mimi si lazima ajieleze kwa nini auti. Lazima ajieleze, ah, papa mimi nimeshiba, ulikula wapi? Lazima ujue. Lakini sio mimi sili. Nani atakuuliza huyu? Mbona mjibu? Tena nataka wale wenye wake tu. Mashababu wasijibu. Utaulizwa na mke. Kama anakuuliza wewe kwako utafanyaje? Kwa nini hauli? Naam?
Anafikana kule.
Alhamdulillah. Wanafikiri wanakula. Yaani wanatoa majibu vizuri kimatendo. Alhamdulillah.
Tekniki.
Naam, ikra ya walad.
Wadhalika mujibu karamihi wa wujudihi wa ihsani.
Allah anapokuwa amesamehe ni moja miongoni mwa ukarimu wake, kwa sababu alkarim fi lughati alarab huwa alladhi yu'ti bila su'al. Ukisikia wanakwambia ule ni karimu, tuko na mkarimu. Neno karimu katika lugha ya Kiarabu ni yule anayegawa, anayetoa bila kuombwa, ndio anaitwa karimu au mkarimu. Kwa hiyo Allah anapokuwa ametoa msamaha, hata hujamwomba msamaha, anaamua tukusamehe, ni ukarimu wake, na pia ni utoaji wake mkubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni ghani, hata akiwapa nyie wote hamtapunguza chochote, na ni ihsani, ni wema wake kwa viumbe wake, liannana abidun lah, kwa sababu sote ni waja wake, ni viumbe wake. Kwa hiyo kututendea wema ni wajibu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ama alwa'd,
Walwa'du haqqun alayhi aujabahu ala nafsihi wallahu la yukhlifu almi'ad.
na huyo ndio ukweli. Alwa'd positive, yale aliyoahidi kwamba mkifanya hivi nitakuingizeni peponi, hiyo ni haki ambayo alijiwekea pia Allah, aujaba ala nafsi, kwamba ni obligatory kunako nafsi yake, hata mdhulumu yoyote. Na ndio ile aya wa man ya'mal mithqala dharratin khairan, ndio inaanza yara, atakayetenda wema hata ukiwa mdogo sawa sawa mdudu chungu atafanya nini? Atauona yara. Na atakayetenda ubaya hata ukiwa sawa sawa simizi atauona. Walillahi la yukhlifu, na Mwenyezi Mungu haendi kinyume na yale aliyoahidi.
Almi'ad.
Hapo nadhani tumepaelewa.
Naam.
Ikra unaka wadhahaba baadhi ulama baada ya ba'tu shirk.
وذهب بعض العلماء المحققين إلى أن الله تعالى لا يخلف وعده كما أنه لا يخلف وعده.
Ikra jaid.
وذهب بعض العلماء المحققين إلى أن الله تعالى لا يخلف وعده كما أنه لا يخلف وعده.
Naam, la yukhlifu aida kama la yukhlifu wa'dahu. Kauli ya pili ya wanachuoni, wadhahaba baadhi ulama almuhaqqiqin, kauli ya pili ya wanachuoni waliofanya tahqiq wakasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye vyote pia habadiliki. Na hii ambayo tulisema kwamba ni haki yake ya kusamehe, anakule hakuna ya kusamehe. Ameahidi, umeyafanya, atakuadhibu. Na hii kauli ndio ina nguvu. Hii kauli ya pili ndio ina nguvu kwamba umezini, umefanya madhambi, umefanya hivi, alafu umekufa bila kutubia, Allah atakuadhibu. Bila ya kusema Mungu atatusamehe, hakuna, atakuadhibu. Hiyo ndio ina nguvu. Kwa nini ina nguvu? Kwa sababu hii ya kwanza tuliyoisema, Allah wale ambao yaghfiru liman yasha wa yu'adhib man yasha, kuna vionjo ambavyo Mungu aliweka. Sijui kama hii lugha inaeleweka. Yaani ili awasamehe watakaokufa wako na kabairi dhunub, wako na madhambi makubwa na hawakutubia, lakini awasamehe. Ziko sababu zingine ambazo zimo. Mfano, yule jamaa aliyeua watu 99, tulizungumza kisa chake hapo, kisha akafa. Hadithi inaonyesha kwamba Mungu alimsamehe, si ndio? Swali linakuja, alikuwa ameshatubia, kwa nini akamsamehe? Sababu zipi? Nani atajibu? Naam, nia yake ilikuwa ni kwenda kutubu, kifo kikamdiriki kabla ndio maana anasamehewa. Kwa viko hivyo, sio uko na nia tu ya kwenda kufanya machafu alafu kifo kinakudiriki, eti wengine kwa wanasema Mungu atamsamehe, kaka atakuchoma. Ndio maana jitahidi sana kila siku nia yako iwe ni njema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ikitokea la kadar Allah, ikitokea umeanguka ndani ya dhambi, imetokea umeanguka ndani ya dhambi, tubu. Tubu ili hata ikitokea nyingine ukaifanya iwe ni mpya kwako, kuliko kusema tu acha nitambie ujana alafu nikifika muuzee ndo ukadondoka hapa, hujafika uzeeni, anakuchoma.
Sio kama ninaeleweka eh? Kwa hiyo wale watasameheka, kuna asbabu ambazo zipo ameziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na dalili walitumia, soma hapo aya katika sura Qaf,
قال شيخ الإسلام ابن تيمية في معنى قوله تعالى
rahmatullah alayhi. Naam, hiyo aya hiyo mtarudia kwenye tafsiri mtapata faida katika sura Qaf. Naam, nini?
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد
Siku ya Kiyama kwenye uwanja wa hisabu watu wataona maajabu. Kuna watu itafikia watakaa wanagombana, nyinyi ndio mmetupoteza nyinyi, sio ndio mnatupeleka hovyo, tukatanue tukafanye hivi, tumekalia muujinga, tunashindwa kufanya ibada mpaka kifo kimetuchukua. Watakao wanabishana na wengine wanajibu, wala msinilaumu mimi, niliwaambieni tu sikuota mtu mkanifuata. Kwa hiyo Mungu atajibu yake, waambia la tahtasimu ladayya, hiyo ubishi wenu na kelele zenu mbele yangu hapa msizileti. Kwa nini? Wakad qaddamtu ilaikum bilwaid, hayo yote makosa mliyafanya mko duniani, mimi nilikutahadharisheni na nikakuambieni mkifanya hayo mtafanya nini? Mtakuadhibu. Aya inayofuata Mungu anasema nini?
ما يبدل وما أنا بظلام
Ma yubaddalu alqawlu ladayya wama ana bidhallamin lilabid. Allah anasema la yubaddalu alqawlu, hapo ndio mahali shahidi kwangu, hapo badiliki kitu. Nilikuahidini mkifanya hayo nitakuadhibuni, mmeyafanya, mmefika mbele yangu mnaleta ubishi wa nini? La tahtasimu ladayya, msilete ubishi wenu hapo. Wakad qaddamtu ilaykum bilwaid, na tayari nilikuonyeni huko duniani kwamba mkifanya nitakuadhibuni. La yubaddalu alqawlu ladayya, yale niliyokuahidini kule, hapa kwangu hapabadiliki kitu. Wama ana bidhallamin lilabid, na mimi kamwe sintomdhulumu mja kwa chochote.
للعبيد.
Mmefanya makosa la kuadhibuni. Kwa hiyo hii kauli ndio ina nguvu. Naam.
أخبر سبحانه أنه قدم إليهم بالوعيد فقال ما يبدل القول لدي.
Naam. Alibadiliki. Allah habadili. Alipokuwa ameshahidi hivyo ni lazima hilo aje alitekeleze. Naam.
وهذا يقتضي يا شيخ، يقتضي
Naam. Wa hadha yaqtadi annahu sadiqun fi wa'idihi aidan.
نعم
Na hii aya inaonyesha dhahiri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkweli katika waid, kama vile vile ni mkweli katika waad, katika yale positive alituahidi ni mkweli, na katika haya yanahusu kuadhibu al-uswat min almuslimin, watakaokufa na maasi katika Waislamu.
نعم
Allah pia ni mkweli kunako hayo. Wa anna wa'idahu la yubaddal, na kwamba yale aliyoahidi kwamba atawaadhibu hakitobadilika.
لا يبدل
Wa hadhihi al-aya tudafu jawaban man yaqulu inna ikhlafa al-wa'id jaizun. Kwa nini? Kwa sababu ili neno ma yubaddalu alqawlu ladayya, hii aya jaa ba'da qawlihi wa qad qaddamtu ilaykum bilwa'id.
وقد بالوعيد
Ili neno Mungu asema kwangu hapabadiliki kitu, limekuja baada ya kusema kwamba kule duniani nilikujuzeni kwamba mkifanya hayo mtafanya nini? Nitakuadhibuni. Ndio likaja ili hapa kwangu hapabadiliki kitu, kuonyesha kwamba hili lina nguvu. Na ndio maana shekhe hapa akasema kwamba dalilun ala anna wa'idahu la yubaddal kama la yubaddalu ish wa'dahu.
دليل على لا يبدل كما لا يبدل وعده.
Hii aya ni dalili kuonyesha kwamba vyote viwili havibadiliki. Allah, tunakuomba uweze kutupa mwisho uliokuwa mwema.
اللهم آمين.
Yaliyobaki ni ya kusoma kwa wale wanafunzi wetu ambao kuna mudhakira, mtarudia mkasome kwa nini hii kauli ya pili ndio ina nguvu. Shekhe ametutolea sababu nne, sijui kama unaziona hapo. Al-awwal, geuza karatasi.
أنه لم يرد. الأول أنه لم يرد في النصوص بحال أن الله يخلف وعيده.
Yakhlif. Naam, sababu ya kwanza kuonyesha kwamba hii kauli ya pili kwamba yale aliyoahidi Mwenyezi Mungu watakotenda madhambi wakafa bila kutubia, Allah atawaadhibu, na hilo kwamba Mwenyezi Mungu habadiliki. Sababu ya kwanza kupitisha hilo kwamba ndio ukweli ni kwa sababu tukisoma Qur'ani na tukasoma Sunna ambazo tuleta ndio nusus, lam yarid, hakuna sehemu hata moja kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba atabadili hilo.
نعم
Hakuna, hakuna, hakuna aya wala hadith ambayo Mungu amesema kwamba watakaokufa wako na madhambi bila ile nia nzuri, mimi nitawasamehe, hiyo hakuna. Na ndio maana hakuna haja ya kuleta nini kelele katika hilo swala. La pili,
أن المشهور في كلام العرب هو المدح بالعفو عند الوعيد لا الخلف.
naam, la pili, Waarabu wenye lugha yao, kwa sababu Qur'ani imekuja mkiarabu na hadithi ziko mkiarabu, Waarabu wenye lugha yao inaeleweka kwamba kusamehe pindi ambapo una uwezo wa kuadhibu, katika Waarabu wanachukulia kwamba unakuwa haujaenda kinyume na kile ulichoahidi, bali ni moja miongoni mwa tabia njema na sifa na huruma. Unapokuwa umeahidi kuadhibu alafu ukaamua kusamehe, hawaiti kwamba umeenda kinyume, bali wanasema ni mtu mwenye huruma, ni mtu mwenye tabia njema. Naam. Tatu,
الثالث أن العرب لا يسمون العفو عند الوعيد خلفا،
naam, naam, wa inama yutlikuna
وإنما يطلقون الخلف على عدم الوفاء بالوعد.
bilwa'd. Waarabu wenye lugha yao ambayo ilikuja kwa Qur'ani, wao wanachukulia kwamba kwenda kinyume ni pale ulipoahidi kitu positive. Innal ahada kana ish mas'ula, hiyo ndio mtaulizwa. Na ndio maana aya ya kwanza katika suratul Maida Mungu anasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu awfu biluqud, enyi Waislamu tekelezeni ahadi.
بالعقود.
Ndio maana msiahidi ahidi vitu mnajua kwamba siko sira hapa na mdanganya binti wa watu nitakuoa, kumbe unajua kuna mdanganya, Mungu atakuchoma. Kwa sababu kwenye ahadi positive ukienda kinyume, hiyo ndio Waarabu wanasema umebadilika. Lakini kunako masuala ya adhabu, ukienda kinyume yaani kuadhibu, mkiarabu hawasemi kama eti umeenda kinyume, wanasema una huruma, una mapenzi. Sawa jamani, una utu. Naam. La mwisho,
الرابع أن نفوذ وعيد الله في العصاة جاء مقيدا بقيود.
muqayyadan biquyudin, na hapo ndio tutamalizia leo, maana ndio itakuwa ili somo letu limefika mwisho, kwamba nufudha waidullah fil uswat, Allah kutekeleza adhabu yake kwa wale watakaofanya maasi katika Waislamu. Allah alizitaja zile adhabu, lakini kuna kuyud, kuna vielelezo alivitaja Allah. Miongoni mwa hivyo, wa an la takuna lahu hasanatin tamhu dhunuba almutawaidu alayha, kama nilivyosema jana, kielelezo cha kwanza ni pale umekufa una madhambi, alafu madhambi yale ukajikuta kwenye mzani wako wa mema siku ya Kiyama haukuwa na matendo mema ya kuweza kufuta yale madhambi, na yale madhambi yakawa ni makubwa. Kama nilivyosema jana, kuna mtu anatenda mema na yale mema anafuta madhambi, lakini tulisema ni madhambi gani? Madogo madogo. Sasa umekuja na vikubwa vikubwa vikubwa, vidhambi vikubwa, haukujaliwa kutenda mema yatakayofuta vile vikubwa. Madama hauna yale mema, lazima utaadhibiwa. Mungu amekujalia una madhambi vikubwa, tena vikubwa na vikubwa, lakini akakupa taufiki Allah katika mema yako pakawa jema moja kubwa linalofuta vile vidhambi vikubwa. Mbele ya Mungu tayari unasameheka. Kama nini? Kama nini? Antamuta fi sabilillah, ukifa huko shahidi vitani kwenye jihad. Amesema mtume wetu Muhammad, inna Allaha yaghfiru adh-dhunuba lishahid kullaha illa ad-dain. Mtume amesema hakika Allah anamfutia madhambi yote shahidi anayefia vitani, nayo hayo makubwa yaje, isipokuwa dhambi ya deni. Kaka, deni utaenda kulilipa, ndio maana ogopa deni. Lakini mengine Mungu anafuta. Ukifa shahidi peponi, tena mashahidi inajulikana peponi Firdaus. Allah atupe shahada. Kwa hiyo ukijikutana umekufa katika kuyud, kuna yale madhambi makubwa, hauna jema ambalo linafuta yale madhambi, utaadhibiwa. Ya pili, wa an la yashau Allahu an yaghfira lahu, na kama Allah subhanahu wa ta'ala umekuja mbele yake kuna vile madhambi, Alafu Mungu hakutaka kusamehe. Juu alishasema yaghfiru liman yasha. Ukajikuta ule msamaha wake katika wale anawasamehe wewe haumo. Maana Mungu hatasamehe wote. Kwa hiyo kama haumo utaadhibiwa madama kuna makosa. La tatu wa alla yatub, kama utakuwa ulikufa ili hali yale madhambi ya kufanya taubatan nasuha, utabeba mizigo yako mbele yake na kisha atakuadhibu. Allah, tunakuomba utupe mwisho uliokuwa mwema. Kwa hiyo kuna vitu vitatu hapa muhimu sana.
Allahumma amin.
La kwanza ni kutubia. La pili uwe na mema ambayo yanafuta yale madhambi. Na la tatu tumesema ni Mwenyezi Mungu mwenyewe akusamehe. Haya mawili unayamiliki wewe, ili la tatu analimiliki Allah. La msamaha wake Allah ni miliki yake, li'annahu yaghfiru liman yasha. Sawa jamani, ili ni moja analimiliki Mungu. Haya mawili tauba ni wewe, na ndio maana alituhusia Ibn Abbas akasema ihdith likulli dhanbin tauba, ihdith likulli dhanbin tauba, kila dhambi unayoifanya tubia, kwa sababu haujui kifo lini kitakudiriki. Na akasema tena Ibn Abbas, ataibu min adh-dhanbi wa huwa muqimun alayhi kalmustahzi billah, naudhu billahi min dhalik. Ibn Abbas anasema ataibu min adh-dhanbi, Muislamu yoyote atakayekuwa anafanya dhambi kisha anatubia, anafanya dhambi anaomba msamaha, anafanya dhambi anaomba msamaha, anafanya dhambi anaomba msamaha, inakuwa ndo tabia yake. Mfano wa huyo kalmustahzi billah ni kama yuko anafanya mzaa na Mungu, na Mungu hana sifa ya kufanya mzaa na mja wake. Sawa jamani, lakini Muislamu mzuri ni yule ameelewa, anafanya taubatan nasuha, tauba biduni rujuu ila dhunub, unatubia kwa nia kwamba hutorejea katika madhambi, tauba. Kisha la pili kubwa, jihimize sana, uwekeze kunako mzani wako wa mema, wekeza matendo ambayo umepokea kwa mashekh kupitia Qur'ani, kupitia sunna sahiha, kwamba hayo matendo yanafuta madhambi hata kama madhambi yakiwa ni makubwa, ikiwemo kama hilo tumelitaja la jihad, ikiwemo pia la hajjul mabrur. Mtume alisema wazi, alhajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illa ish illa aljanna, hija iliyokubalika. Allah awajalie wazazi wetu na ndugu zetu watakaoenda hija, ajalie hija yao hiyo ni mabrur, na ukiipata hiyo alhamdulillah. Na lingine ambalo ni lizito linakuja pia kufuta madhambi, wema unaowatendea wazazi wako wawili. Ukawatendea wema wazazi wako wawili wakakuridhia, ridha Allahi fi ridha alwalidain, utapata radhi za Allah na Allah mengine atakusamehe, utaingia peponi. Ndio maana tujitahidi sana, kama una wawili, kama una umoja, kama alivyosema Mtume, fafihima fajahid, jihadi yako kubwa kwa wazazi wako wawili, wafurahishe, uwaridhishe, kama jinsi na wao walikuwa wanakufurahisha na wanakuridhisha. Allah, tunakuomba utuzidishie elimu. Ya Rabbi, tunakuomba utuzidishie ucha Mungu, utusamehe kwa yote tunakosea siku na mchana, utuoneshe haki tujalie kuambatana nayo, na utuoneshe batili ututenge nayo mbali inshallah.